Sasa ni hivi, kilichotokea, kuna mama, huyo mama unayemwona hapo, huyo mama ni mfanyakazi, ni polisi, ameajiriwa kwa miaka mingi, yani kwa muda mrefu, ni askari wa jeshi la polisi Tanzania. Sasa katika harakati zake za kuwa anafanya kazi katika jeshi la polisi, anasema siku moja akiwa zamu usiku, alikuja kijana akiwa na mtoto mdogo ambaye amemkadiria kama na umri wa miaka 3 hivi. Akasema kwamba huyo mtoto amepotea. Umeona? Sasa kwa vile huyo mama ndo alikuwa pale kituoni, alikuwa zamu, akaondoka na yule mtoto akaenda naye nyumbani kwake akiamini kwamba pengine wazazi wake watajitokeza aidha kesho au kesho kutwa kwa ajili ya kuja kumchukua mtoto wao. Lakini bwana, haikuwa hivyo, hawakutokea wazazi. Huyo mama alienda kutangaza msikitini, utamsikia hapo mwenyewe ataongelea kwamba alienda kutangaza msikitini, kanisani, ili kuweza kuona kwamba kama kuna mtu anaweza akaja akasikia tangazo lile na akawa wazazi wa mtoto akaja kumfuata huyo mtoto. Lakini haikuwa hivyo. Sasa akafuatilia na ustawi wa jamii na nini, kila kitu, yani kutaka tu huyo mtoto aweze kupata kwao kwa wakati huo, lakini haikuwezekana. Basi mama amekaa na huyo mtoto kwa kipindi chote hicho akiwa mdogo, kama ndio hivyo alikuwa anamkisia kama umri wa miaka 3. Lakini mpaka hatimaye mtoto amekuwa mkubwa, amemaliza darasa la 7 mwaka huu. Na unavyoona hizo picha zake ndio picha za shughuli yake ya kumaliza shule, graduation yake. Sasa hivi mama anasema kwanza karibia anastaafu mwakani, Mungu akipenda anastaafu. Lakini kitu kingine alikuwa anatamani sana huyo mtoto ajue kwao, kwa sababu anasema yeye ni binadamu. Kwa hiyo kama yeye ni binadamu na anaona kama vile sasa hivi anaumwaumwa, yani hayuko sawa kiafya, kwa hiyo hofu yake anasema anaweza akafa huyo mtoto akapata tabu baadaye, kwa sababu yeye ndo mlezi wake. Huyo mtoto hana mwingine yoyote anayemjua zaidi ya kumjua huyo bibi pamoja na watoto wake. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo sasa huyu mama alikuwa anatamani sana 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 huyu mtoto aweze kujua kwao. Sijui kama tunaelewana jamani, aweze kujua kwao hasa kitovu chake ni cha wapi, kwa sababu yeye ndo kama hivyo aliokotwa. Kwa hiyo haijulikani kwamba yeye amefanya nini, ametokea wapi wala wapi wala wapi. Sasa msikilize mama mwenyewe akiwa anaongelea kuhusiana na huyo mtoto na mpaka sasa anavyotamani mtoto aweze kupata nyumbani kwao.
Mnamo mwaka 2015 kama mwezi wa 9 kwenda wa 10, nikiwa kazini, nilikuwa maeneo ya Katoro Geita, kituo cha polisi. Ilikuwa ni majira ya saa 1:30 za usiku. Aliletwa mtoto kwa kipindi hicho makadirio kama miaka mitatu kwenda 4. Mtoto aliletwa na kijana wa miaka 15, 16. Akaelezea kwamba amemwokota mtoto anatangatanga, hana uelekeo. Basi nikamhoji amemtoa maeneo gani, akaelezea ni maeneo jirani. Basi mtoto yule nilimuuliza jina, akataja jina moja anaitwa Kosi. Sasa sijui ni maana ya Cosmas ama ni Kosi tu kama Kosi. Nikamuuliza majina ya wazazi, akataja jina moja la mama anaitwa Rebeka, lakini jina la baba hakutaja. Hakuweza kujieleza zaidi kwamba anatoka wapi, kwa sababu tayari ameshakuwa na hofu, yuko maeneo ambayo sio ya kwao. Basi nilimchukua yule mtoto baada ya kumaliza shughuli kazini, nikaenda naye nyumbani, nikiamini asubuhi yake wazazi wake wangeweza kupatikana ama walezi wake. Basi mimi nilienda kazini, nikamwacha mtoto nyumbani aandaliwe na wenzake wako pale, na nikawaambia ni baadaye mtoto nikimhitaji nitapiga simu mumlete kituoni, kwa sababu nisingeweza kwenda naye ila asubuhi, na kwa mazingira kituoni sio salama kwa watoto kulingana na mazingira ya kazi zetu. Basi lakini niliingia kazini asubuhi, ikawa jioni, hakuna mtu aliyejitokeza kuulizia mtoto wake amepotea. Kutokana na hilo sasa, ikabidi nitoe taarifa msikitini watangaze. Kweli yule mtoto alitangazwa kwa muda wa siku kama 3, lakini hakuna aliyejitokeza kama mtoto amepotea Na mtoto. Baada ya hapo nilifanya jitihada za yule mtoto, wenzake wakienda shule, maana kulikuwa na watoto wa miaka 6, 7, wakienda shule waende naye, angalau anaweza kaonwa na watoto wengine wakamfahamu, tuweze kupata msaada. Lakini pia pale Katoro kuna kituo jirani Buseresere, tulitoa taarifa kama endapo kuna mwananchi atakayekuwa anamtafuta mwanae basi afike kituo cha polisi Kisesa. Lakini haikuwa hivyo mwandishi, ikawa wiki, ikawa mwezi, makanisani nilitangaza, nilijitahidi, lakini yule mtoto hakumpata mzazi wake. Basi nikatoa taarifa ustawi wa jamii, ambao tulishauriana kwamba niendelee kuishi na yule mtoto. Nimekaa na huyo mtoto Kosi wa kiume na rangi yake ni mweupe, basi kwa kipindi kirefu. Hatimaye niliweza kubadilisha makazi. Nilipatwa na shida ya moyo, kwa hiyo kanibidi niwe karibu na hospitali ya rufaa. Kwa maana hiyo sasa nilitafuta uhamisho wa kutoka Katoro kuja Mwanza, ambako tena nilikuja kituo cha Kisesa ambako ninafanya kazi mpaka leo hii. Na mpaka tangu kipindi hicho 2015 mpaka leo hii huyu mtoto sikuwahi kusikia taarifa za zozote kwamba mtoto huyu anatafutwa. Japokuwa kabla sijahama Katoro imeshapita mwaka mmoja na miezi, kuna mama jirani yangu aliniambia alipata taarifa, sijui niite taarifa ama alisikia maongezi ya wenzake anafanya nao kazi za ujasiriamali wakizungumzia kwamba kuna mama alikuwa anatafuta mtoto wake amepotea kwa muda mrefu, na akienda kwa waganga na wanamwambia mtoto wake yupo anaishi vizuri, kuna siku atampata. Kwa yule mama jirani akawa ananiambia inawezekana huyo mama akawa ndo ndugu yake Kosi, kwa sababu yule mtoto mimi sikuishi naye kwa kificho, kwamba labda nifiche nisiseme historia yake kwa manufaa yake. Nilikuwa nawaambia watu mbalimbali kwamba mimi naishi na mtoto ambaye sio wa kwangu, amepoteana na wazazi wake. Kwa hiyo watu mbalimbali wamekuwa wakijua hivyo, na ndo maana yule mama alikuja kuniambia, alisikia wenzake wakisema kuna mama alikuwa anatafuta mtoto wake. Kwa bahati mbaya yule mama alikuwa anatafuta mtoto wake hakusema anatokea wapi, wala hakuacha anwani yoyote, kwamba endapo wale wanawake wakisikia habari za kupatikana kwa mtoto mahali watamweleza. Kwa hiyo bado ikabaki kwa gizani hadi hivi leo. Na mtoto huyu amemaliza darasa la 7, Mungu ni mwema, ana uwezo wa kati, lakini historia huyu mtoto inaniumiza kwa sababu mimi ni binadamu. Kesho na kesho kutwa tunaweza tukatoweka duniani, mimi na mume wangu. Huyu mtoto wengi wanajua sio mtoto wa kwetu. Sijui maisha yake ya mbeleni yanaweza yakawa vipi. Je, watoto wale ambao tunawaacha ama familia tunaoiacha watampenda, watampokea? Inawezekana wakampenda kwa sababu tuko hai sisi. Endapo Mungu ametutoa duniani, mtoto yule akiwepo, watamchukuliaje? Yaani mashaka yangu yananinyima, ninakosa raha kesho ya yule mtoto. Kwa maana hiyo nimekuwa nikiongea na watu mbalimbali wenzangu, tunabadilishana mawazo. Ninatamani mtoto huyu kesho yake iwe njema. Kwa hiyo ndo nilipata wazo la kusema niwasiliane na watu kama nyie, kama mnaweza mkatafuta namna ya kuwapata wazazi ama walezi wa huyu mtoto Cosmas. Hiyo moja. La pili pia, ni kama huwa kuna mashirika ambao wanaweza kutoa sapoti kwa watoto wa mazingira kama hayo. Kwa maana ya kwamba mtoto huyu sijamchoka, ninampenda sana sana sana, na najitahidi kumtunza kwa pale ninapoweza pasipokuwa na akiba yoyote kwamba sio wa kwangu. Lakini sasa kama unavyoniona ni mtu mzima, Nina muda mchache kabisa wa kazini, mchache kabisa, na nina familia ya watoto wangu na watoto wengine ninaowalea wa ndugu zangu. Sasa ningependa mtoto huyu apate elimu bora itakayoweza kumkomboa katika maisha yake, bila kujali atawapata wazazi wake ama hatapata wazazi wake. Kuna watoto ambao hawana wazazi kabisa, walifariki wakawaacha, lakini wana maisha yao baada ya kupata elimu, wamejiajiri ama wameajiriwa, wanaishi maisha yao mazuri. Hasa mtoto huyu kulingana na kipato changu sio kikubwa, ni cha wastani, cha kati, lakini ninategemewa na familia, ndugu zangu na watoto wangu, mume wangu pia na watoto wa ndugu zake, kipato sio kikubwa. Kwa nimeona kama inawezekana akiweza kupata sapoti pia ni vyema akapata elimu bora, kwa sababu zaidi ya hapo mtoto akisoma akiwa nyumbani sio vizuri, kwa sababu mimi nimejitahidi, wale wakubwa zake wenyewe wamesoma kama mwenzake wanayeelekeana umri kako form 1, kenyewe kako boarding shule private. Sasa nina kuwa na wasiwasi kwamba tapataje pesa na huyu mtoto asome private kama alivyo yule. Kwa hiyo kama ikitokea kuna sehemu mnaweza mkamsaidia mtoto akapata elimu bora, nitashukuru. Asome akiwa boarding ama shule zenye hostel. Na mimi mchango wangu nitautoa kwa pale ninapoweza. Kwa hiyo shida yangu kubwa ni hiyo. Lakini pia mtoto huyu akipata wazazi wake, kwangu mimi ni furaha kubwa, kwa sababu ninaona watoto wangu wanaenjoy kuwa na wazazi wao. Yeye atakapogundua sisi sio wazazi wake, atalichukuliaje? Atakuwa na furaha gani? Na maana ataumia navyoona, kwa sababu historia ya watoto wengi wa namna hiyo huwa wanadhoofika baada ya kugundua kwamba pale anapoishi sio wazazi wake. Kwa hiyo mwandishi, mimi ikiwezekana kabisa mtoto huyu atafutiwe wazazi wake, historia yake iwe nzuri. Na hata kama wazazi wake wakipatikana, ninaahidi mbele za Mwenyezi Mungu, nikiwa hai, mtoto huyu nitamwendeleza kulingana na uwezo wangu nilionao. Na mzazi wake kama akipatikana, atamsaidia mtoto akiwa mikononi mwangu. Akishajitambua, ameweza kujitegemea, atakuwa na uhuru mwenyewe wa kutaka aishi wapi na afanye nini. Kwa kifupi sana, hiyo ndio historia ya huyu mtoto naishi naye anaitwa Cosmas. Lakini pia nikiwa ninatoa wazo langu ama maoni yangu kwa watu tofauti wa familia yangu na hata mzee pia, huwa alipokei vizuri kwamba huyu mtoto atafutiwe wazazi, kwa maana kwamba inaonekana tunamtenga ama ni vipi. Lakini mimi kwa kuwa nimekaa dawati muda mrefu, nina moyo wa huruma kwamba mtoto huyu akigundua sisi sio wazazi wake itakuwaje? Ikiwezekana wazazi wake wapatikane, na watakapopatikana atabaki mikononi mwangu. Lakini pia isipowezekana ataendelea kuwa mikononi mwangu, na kwa kuwa watoto wangu ni wakubwa na wanaelewa sio mtoto wao, nakuwa nawaelekeza ama ninawafundisha kwamba ndugu sio lazima muwe mmetoka tumbo moja, wamwenzi na kumpenda mwenzao kama wao walivyo, na yeye aenjoy akiwa na matumaini mazuri kwamba wale ni nani, ni wazazi wake. Mimi kwanza nataka huyu mtoto wazazi wake wapatikane. Historia ya kujua huyu mtoto alitoka wapi, ni mtoto wa nani, huwa inanisumbua sana. Na katika imani yangu, kuna wakati ninafunga. Kati ya vitu ninavyofunga nikiomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi, ni yule mtoto apate wazazi wake. Hakika, kwa kipindi kirefu. Lakini naamini Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na ana wakati wake sahihi. Inawezekana mtoto kama ana wazazi wake, huenda kuna siku ataonekana. Na kwa kuwa nimekutana na vyombo kama nyie na mmekuwa mkipata wazazi ama ndugu wa watu wanaopotezana, ni imani yangu kwamba unaweza ukawa msaada juu ya hili. Jina la mtoto tuliendeleza hilo hilo alilolitaja kwamba Kosi, Lakini anatumia Cosmas. Ubini, ninaona watu wengi wakiwa wazee, wengine wazee kama mimi, anatamani amjue baba alomzaa, amjue mama alomzaa, baada ya kugundua kwamba hana mzazi.
Kwa sasa. Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli. Sawa.
Je, mamake ni nani? Je, babake ni nani?
Sawa.
Kwa mimi natamani mtoto ajue wazazi wake. Yaani ninavyoona mwanangu ananifurahia mama, nahisi huyu mtoto kwa kuwa hajui tu, hajui yuko sawa, lakini mimi naye jua huwa naumia sana.
Furahi, anafurahia eh. Mm. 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 Ni kweli.
Basi naumia sana kwa mtoto.
Ni kweli.
Je, mamake kule aliko alishaamini mwanae amekufa, si ni mzazi wake, sijui ni walezi, wana hali gani mpaka leo?
Mm, ni kweli. Mm.
Wana matumaini gani? Je, waliridhika? Au wanaendelea kumtafuta? Ila sijui, labda uelewa. Ila naamini angekuwa ni mimi mtoto amepotea, ningekuwa nimeshampata. Kwa sababu saizi dunia ni kijiji.
Mm.
Kama nilivyokuambia, huyu mama yeye ni binadamu, kwa hiyo ana hofu akiwa hayupo huyo mtoto ataishi maisha ya aina gani. Ni bora tu kama kuna mzazi yoyote, kuna mtu yoyote ambaye aliwahi kupoteza mtoto kwenye miaka hiyo, kama alimwacha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, akae akijua kwamba mtoto wake amelelewa, ameshakuwa mkubwa. Mtoto alienda pale akasema kwa majina yake yeye anaitwa Kosi. Sasa hawajajua kama ni Cosmas au kama ni vipi. Japo amemuunganishia tu jina la Cosmas, imebidi wamuite Cosmas kwa sababu unaitwa nani? Naitwa Kosi. Mtoto alikuwa anasema hivyo. Oh, kama mama alivyomsikia anasema amemuunganishia muita Cosmas kwa sababu alikuwa hana uhakika na jina la mtoto ni nani, kwa sababu hamjui. Kiukweli ni ngumu, ni ngumu sana. Yaani hili zoezi ni gumu, lakini kama naamini kama mwenyewe yupo, yani muhusika labda mama kama alishai kupoteza mtoto mwaka huo 2015, yani yani sijui nisemeje, maeneo ambayo ameyataja huyo mama ya huko Katoro, au kama kuna mtu anamjua, kuna mama alishawahi kupotelewa na mtoto kwa miaka hiyo, japo ni muda mrefu, ni takriban miaka 8 sasa, ni muda mrefu kweli, lakini kama pengine ana chochote anakumbuka, ana lolote, yani pengine kama kuna mama aliwahi kupoteza mtoto katika mazingira yao maeneo ya huko Katoro na nini, anaweza akajaribu kwenda kumshirikisha ili waone, akienda kuangalia akaangalia, labda pengine anaweza akawa huyo ndio mtoto wake. Lakini kiukweli hili jambo ni gumu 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 kweli, gumu haswa. Lakini kwa pamoja kama tukishirikiana, kuambiana, kupelekeana taarifa, pengine kuna mtu aliwahi kuacha mtoto sehemu kwa miaka hiyo, itakuwa heri, itakuwa heri sana kama huyu mtoto akiweza kujua familia yake, akiweza kumjua mama yake, akiweza kumjua baba yake, akiweza kujua ndugu zake, itakuwa heri sana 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 kwa huyo mtoto. Kwa hiyo ngoja tuone itakavyokuwa, lakini mtu yoyote mwenye taarifa yoyote kuhusiana na huyu mtoto labda anayejua anaweza akaja akatuambia ili tuweze kuwasiliana na huyu mama ambaye anamlea kwa ajili ya taratibu nyingine. Usiache basi kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.